Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji ziada za rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na darsa zetu na hasa tunakwenda kutazama katika alamu asfali lbatni, kwa maana maumivu yale yanayoweza kumsibu mwanadamu, na hasa namkusudia mwanamama, hasa maumivu ambayo yanaweza kumsibu katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Miongoni mwa sababu 19, hii ni sababu ya nane. Sababu hii ya nane, kuna vitu vinavyoitwa alwaramu laifi. Waramu laifi ni kuwa na uvimbe katika sehemu ya kizazi cha huyu mwanamama, na uvimbe huu umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Kuna uvimbe ambao ndani yake umejaa nyama, na kuna uvimbe ambao ndani yake umejaa maji au usaha au damu, lakini kadhalika upo uvimbe ambao ndani yake una hewa. Sasa zote hizi tunakusudia alwaramu laifi ni uvimbe ambao unaweza kuwa umemsibu mwanadamu, hasa kina mama katika sehemu ya vizazi vyao. Kwa mazingira kama haya tunasema baadhi sayidat tuani min shuuri dhaghti, kwa maana baadhi ya kina mama wapo ambao wanasibiwa sana na mashakil na matatizo mazito ambayo yanayopelekea kujihisi katika hali tofauti tofauti, wa khasatan ma'a mururi alwaqti, na hasa hasa hali hizi huwa katika mazingira kama haya pindi ambapo muda unapozidi kusogea, basi baadhi ya kina mama hujihisi wana tofauti kubwa sana katika matumbo yao. Lakini kadhalika wa kibaru hajmi alwarmi, na ukubwa wa kiwango cha uvimbe katika tumbo la huyu mwanadamu, yusabibu alama asfali albatni, unaweza kumsababishia huyu mwanamama akawa na maumivu katika sehemu ya chini ya tumbo lake, wa asfala dhahari, na hata katika na maumivu katika sehemu ya chini ya mgongo wake, watuani min duratin shahriyatin kabira, na husibiwa na matatizo ya nyakati za ada, akajikuta ni mtu ambaye kwa mwezi mmoja anaweza kwenda mara mbili au mara tatu au akaenda kwa muda mrefu sana. Ni moja katika mashakili ambayo yanaweza kumtokea mwanamama, hasa pale ambapo anapokuwa huyu mwanamama katika mushkili wa kuwa na uvimbe katika sehemu ya kizazi chake. Lakini kama hilo halitoshi, tunasema wa alamu athna aljimai, na inawezekana huyu mwanamama mwenye warmu laifi, kwa maana uvimbe katika sehemu ya kizazi, inawezekana akawa ni mtu ambaye anayeripoti maumivu hasa pale ambapo anapokuwa na mume wake katika sala zima lile la tendo la ndoa. Lakini tunasema kad yaiqu min wujudi alhamli, na wakati mwingine tatizo la kuwa na uvimbe katika sehemu ya kizazi ni katika mushkil ambao unaweza kuleta shida mno, hasa katika sala zima la kufanikiwa kupatikana kwa ujauzito. Lakini kwa mazingira kama haya tunamwambia kwa yoyote yule ambaye atakayejiona dalili tunazozitaja anazo, nini cha kufanya? Basi tunamwambia yajibu dhihabi ila tabib, ni wajibu mtu huyu afanye jitihada za maksudi kabisa kwenda kwa daktari, kwenda kwa mtu mwenye maarifa, kwa mtu mwenye ujuzi katika masala haya, na biidhnillah tabaraka wa taala nasi tutakuelekeza kwa utaratibu uliokuwa mzuri kwa wewe ambaye una tatizo la kuwa na uvimbe, ili upate baadhi adwiya, baadhi ya dawa ambazo ndani yake zinaitwa adwiyatul muhallal, ambazo ni dawa sifa yake na kanuni yake ni kuyayusha uvimbe ulio katika mwili wa huyu mwanadamu. Lengo la msingi ni wewe kwenda kufanya mwenyewe, kutumia utaratibu tunaoelekeza wewe mwenyewe, ili uweze kupata ponyo biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa taala. Sasa kwa mtu ambaye tayari anajiona ipo katika mashakili kama haya, tunamwambia cha kwanza anatakiwa upate siki. Na tukisema siki hasa tunakusudia siki iliyotokana na ndimu au limao na mfano wa hayo, ndo hasa tunazozizungumzia hapa. Kisha baada ya hapo upate asal, kwa maana asali ya nyuki, lakini kadhalika upate na zaitu, yani zaitu zaitun, mafuta ya zaituni. Lakini kadhalika baada ya kupata hiyo, ni vizuri zaidi fanya jitihada za maksudi kabisa upate kitu kinachoitwa Kachiri, zote hizi zinachanganywa pamoja, kwa maana kachiri inatwangwa, mafuta ya zaituni yanachanganywa katika siki pamoja na asali inachanganywa na kachiri, alafu unaichemsha ichemke sana kiasi ambacho yani katika hali ya uchemkaji, nyuzi joto za kutosha kabisa za uchemkaji. Kisha baada ya hapo utaiacha ipoe, utaichuja vizuri, alafu utatumia kunywa kikombe cha kahawa asubuhi kabla ya kula kitu. Ni kali kidogo, itakusumbua sana, lakini fanya jitihada, endelea katika matumizi takriban kwa masiku 19 yanayofuatana. Katika masiku ya mwanzo utapata shida, lakini baada ya siku 5 za mwanzo utaona mabadiliko mazuri sana biidhnillah tabaraka wa taala. Na moja miongoni mwa adila zake, unaweza ukaona kama unatoa vijipande vidogo vidogo vya nyama, inawezekana ukaona kama unatoa asili ya maji maji, lakini hii hali itakwenda takriban mpaka masiku 10. Kisha baada ya hapo utajiona kuwa katika hali ya kawaida. Hii ni muhallal, ina uwezo wa kuyausha uvimbe uwe mgumu au uwe ni uvimbe mwepesi biidhnillah tabaraka wa taala. Fanya utaratibu huu biidhnillah ili twende ukaone namna gani Allah tabaraka wa taala amewekeza ponyo katika baadhi ya vitu ambavyo ameviumba kwa ajili yetu sisi wanadamu katika hali za namna hiyo biidhnillah tabaraka wa taala. Inshallah usikose kufuatilia dalili ya 9 ili tuweze kufahamu kwa ufasaha na kwa uzuri mno, ili kila mmoja awe ni daktari wa nafsi yake mwenyewe biidhnillah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.